Mzee Laurent Kabila yeye alikuwa muasi, na uasi umetokana na nini? Yeye alikuwa muwatu ambao walikuwa wanaitwa Walumumbisti. Ni wazalendo ambao walikuwa wanataka nchi yao iende mahali mubaya,
Mikataba aliyoisaini na Rwanda ndiyo imetufikisha mpaka leo hapa, na viongozi wapya kutosha jasho mpaka leo.
lakini sio kwamba ni Rwanda.
Na ndio maana ukiona Kagame anasema kwenye media, anasema vita, anasema kwa Kinyarwanda, aseme vita tutaigombana kule kule kwao, huku kwetu ni salama.
Rwanda 94 ndio Rwanda wanapata mauaji ya kimbari ambayo inaitwa genocide au genocide. Itakuwaje nchi ipate mauaji 84, 86 awe na jeshi ya kwenda kupiga nchi kama Kongo?
Je, hiyo mambo sisi Wakongomani inatupatia picha gani?
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hamjambo ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Uko na mimi hapa Jaguar Dominic, na hapa kwenye Backyard Show tuko nao ndugu zangu wawili ambao watajitambulisha. Mkono wangu wa kushoto yupo kiongozi hapa na kulia yupo kiongozi hapa. Bila kuchelewa ndamuita kiongozi wangu mkono wa kushoto aweze kujitambulisha ye ni nani, alafu tutaenda mkono wangu wa kulia. Karibu ndugu.
Kwa jina naitwa Omari Rashid. Mimi ni Mkongomani, napatikana Australia, naishi hapa Sydney.
Kwa majina maarufu naitwa Jean Robert Badosa, Papa Dodo. Tunapatikana sote nchini Australia, jijini Sydney.
Vizuri sana mtazamaji wa Tanganyika TV, hawa ni ndugu zangu. Kushoto kwangu yupo ndugu Omari Rashidi na hapa kuko Jean Robert Badosa ambao watakuja leo tuje tukuletee mada au mambo fulani ambayo tumekuandalia kama Tanganyika TV ili uweze kunufaika nayo kutokana na hali halisi inayopatikana nchini kwetu Kongo. Hivyo basi ndugu zangu, sina budi kuwaleteni mada ambayo ni maswali na majibu ambayo yatakuwa yanatokana na ndugu zetu. Mnajua kwamba sisi wote tunavyoishi ni kwamba hatuna uelewa zaidi, lakini tuna uelewa wa mambo ambayo tunayaona na yale tunayotambua kama watu wazima. Hivyo basi tekeleza ili uweze kusikilizana na sisi. Asanteni ndugu zangu wawili kuwepo hapa na mimi. Maswali niko nayo maswali kadhaa ambayo nitapenda tuulizane ili tuweze kuwadadavulia watazamaji wetu waweze kupata mwangaza kidogo kutokana na hali halisi inavyoendelea huko nchini Kongo. Hivyo basi swali langu la kwanza nitaka kuuliza, ndaanza mkono wa kulia alafu tunaenda mkono wangu wa kushoto. Ndugu Jean Robert Badosa, hali halisi au chanzo cha vita nchini Kongo kwa uelewa wako inatokana na nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako nzuri ambalo umeuliza kuhusu mjadala huyu na yale ambayo yanaendelea nchini kwetu Kongo.
Yes.
Mgogoro yule unaendelea nchini kwetu Kongo sio kwamba ni mgogoro ambao ni mdogo, ni mkubwa sana, tena pana. Ni pana na kubwa kwa sababu gani? Imesababishwa na sisi wenyewe Wakongomani. Wakongomani tukikamata miaka ya nyuma kule 96, wakati Laurent Desire Kabila baba anakuja, alikuja akichukua nafasi ya AFDL akisema ya kwamba yeye anakuja kukomboa Wakongomani. Na ukombozi tumeushuhudia kweli, tumeuona. Ila nyuma ya ukombozi kulikuwa nini? Nyuma ya ukombozi kulikuwa kisu. Kisu maana yake nini? Kabila alitawala kweli, alikuja akachukua nchi na ilionekana kwa Wakongomani wote kwamba Kabila amekuwa rais wa nchi wa Jamhuri ya Kongo. Ila kilichoendelea ni kwamba Kabila alionekana kwamba hakuwa na nguvu ya kuongea. Kile kisu ambacho kilikuwa nyuma yake, ambao ni mataifa jirani Rwanda na Uganda hasa hasa, ndio naongelea mimi, kwa sababu hizo nazoziongelea hapa na ndio yanayoendelea mpaka leo. Sababu ni nini? Mikataba Kabila aliyoisaini Laurent Desire Kabila, niongee vizuri. Nikisema Kabila ni wengi sana. Laurent Desire Kabila, mikataba aliyoisaini na Rwanda ndiyo imetufikisha mpaka leo hapa, na viongozi wapya kutosha jasho mpaka leo. Na ndio maana ukiangalia Kagame anasema nina mkataba na Kongo, wakishinikizwa na Umoja wa Mataifa kwamba bwana Kabila isaini mkataba, tutakubeba madarakani, lakini utusainie hapa, utatusainia kilomita 300 kutoka mpakani mwa Rwanda na Burundi.
Na Uganda kwenda Kongo. Imagine kilomita 300. Hebu fikiria hiyo kitu, kilomita 300 kutoka mpakani kwenda nchi nyingine. Nchi ya Rwanda yenyewe tu haina kilomita 300 kutoka mpakani mwake kwenda nchi yote ile, haina. Nchi ya Burundi haina kilomita 300 kutoka nchi yake kwenda nchi yote ile, haina. Kwa hiyo ni kwamba kilomita 300 ni kama nchi mbili. Sasa mikataba kama na hii ndio chanzo cha matatizo. Sasa Wakongomani wenyewe, sasa wazalendo wenyewe Wakongomani, wananchi wenye udongo na wenye mipaka ile, wenye mikoa ile, wanaona kwamba hii ni shida kwao, na ndio sababu walisimama wakasema hii kitu hakiwezekani. Inamaanisha kwamba Rwanda ile mikataba ikiwekewa njiani au ikiwa kwenye action, Wakongomani hao wenye hii mikoa hawatakuwa na nafasi tena, watakuwa ni Wanyarwanda tayari na Warundi. Unaelewa hicho kitu? Na Waganda, sio Warundi tusiongee sana kwa sababu ni ile utawala wa Kitusi ndio uko mbele. Ni Rwanda na Uganda ndio sana wako kwenye haya mambo, kwa sababu na ndio wanatuma majeshi yao kwenda kugombana, wakijua kwamba kile walichokisainia Kabila ndicho kinachosainiwa mpaka sasa hivi kinaendelea. Lakini sio kwa niaba ya Wakongomani, ilikuwa ni kwa niaba ya mtu ambaye alitafuta kupata madaraka. Hiyo kitu ndio wamesahau. Haikuwa makubaliano ya Wakongomani, ilikuwa ni makubaliano ya mtu mmoja. Na ndio maana Wakongomani wamesimama leo hii na kugombania ardhi yao. Hicho ndicho tunachokifahamu mpaka leo kinachoendelea nchini kwetu. Na ndio maana Wakongomani mpaka dakika ya mwisho hawatakubali nchi yao kuchukuliwa na Rwanda na Uganda. Na ndio maana ukiona Kagame anasema kwenye media, anasema vita, anasema kwa Kinyarwanda, aseme vita tutaigombana kule kule kwao, huku kwetu ni salama. Je, hiyo mambo sisi Wakongomani inatupatia picha gani? Na ndio maana Wakongomani wanasimama na hiyo vita itaisha mpaka siku Mnyarwanda na Muganda watasema huku tumeenda kuingia hakufai, ni kwa watu. Itaisha siku hiyo. Lakini kama wangali wanasema Kabila aliwasainia, ila sio Wakongomani na sio nchi, ni mtu ambaye alikuwa kwanza alikuwa hana utawala wote Kongo, alikuwa hana wakati wa Zaire alikuwa hana utawala wote ule, alikuwa sio kiongozi wote ule, alikuwa ni rebele tu ambaye alikuwa porini pia. Kwa hiyo hiyo ndio kitu watu wanatakiwa kuelewa. Na kama Rwanda na Uganda wanashikilia hicho kitu kusema kwamba hapa ni kwao, wana haki, wanashidanganya sana. Na watakufa sana Kongo kwa sababu Wakongomani watakubaliana hicho kitu. Mambo ya udongo ni mambo mengine bwana. Tugombanie chakula, pesa, lakini udongo ni kitu kingine bwana. Udongo na watu wao wa asili. Huo ndio maana uzalendo.
Asante sana, asante sana ndugu Jean Robert Dodo Badosa. Chanzo cha vita, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, unasikiliza kwamba ilikuwa ni mikataba. Anayezungumza ni ndugu yangu Jean Robert, na kwenda upande wangu wa kushoto ndugu yangu Omar Rashidi, unaweza kuongeza nini juu yayo? Karibu.
Asante sana. Mimi nafikiri mimi sio mwanasiasa, ili nitajaribu kuongea kutokana na uelewa wangu, kwa sababu tunapoongea mikataba tunaisikia, na mikataba sikuwepo na nikaisoma, na inapokosa kuisoma kama akili, kwa sababu Mungu aliwapa akili, na kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tuko tunasikia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Ndio.
Ni kama vile ndugu yangu anatoka mkuongea kwamba mwanzo, hata kwamba sio kuanza wakati Laurent Kabila alikuja na jeshi ambayo alipewa.
Ndio.
Nchi yetu tukifata nyuma sana, historia inaongea kwanza wakoloni. Wakoloni wenyewe ambao tulikuwa nao, nchi zingine za Ulaya na Amerika hazikuweza kuwakubalia wao Kongo kuwa kama vile mali yao. Walisema Kongo tunataka kuifanya kama shamba ya kila mmoja anapokuwa na mahitaji aende avune, kwa sababu ina mali mingi na ina vitu vingi ambao nchi ambao itakuwa kama Kongo itajibinafsia Kongo, yani ile nchi itakuwa na nguvu sana duniani. Wakakaa wakasema Kongo inabaki shamba yetu wote, na ndio maana unakuta hata baba yetu ambao alituombea uhuru hawakukubaliana na kile kitu, aliuawa kisa aliuawa. Tukaangalia madaraka, ilikuwa kila kiongozi anatafuta kwenda kwa kuonesha uzalendo, alikuwa mara moja alikuwa tu wanamaliza. Tukikamata Kasavubu alikuja kidogo dakika ngapi, Mobutu akamtumikisha Mobutu. Ni wale wale ambao mpaka leo hawajawahi kutuacha. Kwa hiyo Mobutu alitumikishwa, akapindua, akakamata kwa nguvu kwa kijeshi, akaongoza kisi ameongoza. Kutokana na hali ambayo inaendelea ndani ya nchi, kwa uelewa mdogo ambao niko nao ni kwamba mashariki ya nchi yetu, nitarudi tena nyuma kidogo kisi ndugu yangu ameongea. Mzee Laurent Kabila yeye alikuwa muasi, na uasi umetokana na nini? Yeye alikuwa anaitwa, alikuwa mwatu ambao alikuwa anaitwa Lumumbisti. Ni wazalendo ambao walikuwa wanataka nchi yao iende mahali mbaya. Ila baada ya kuona Lumumba kadiri alivyouawa, wakajigawa, wengine wakaenda maporini. Mobutu wakati alikuja akaleta hali ambayo udikteta. Udikteta ule haukufaa, na sio kwamba alitoka ghafla na akaanza, alianza kupigana. Alipigana Pepa ngambo ya Moba, alipigana vita, mimi nakumbuka mchanga sana mu 86, 86 Kalemi.
86, 86.
86 1986 Mzee Laurent Kabila wakati alikamatwa mateka na kanali alikuwa anaitwa Bozela, alikuwa ni mtu wa Equateur. Alimshika mateka na watu walijua kwamba anaenda kuuawa. Helikopta itoka Kinshasa ikaja ikamchukua ikampeleka. Tulikuwa watoto tuko Kalemi. Lakini pia kushangaa kufika mu 96, oh, Kabila anakuja na watu wakajiuliza. Na hapo jina ilikuwa imepotea, alikuwa ameenda na shughuli zingine. Kusikiliza vitu kisi vilienda ni kwamba gisi alienda kuomba hifadhi Tanzania. Mzee ambao alikuwa pale Nyerere ndio alienda wakati wanakuja kusema sisi Mobutu tunaona anatushinda, namna gani tutamtoa madarakani. Yeye akasema okay, mimi niko na mtu hapa ambao anampiganishaka, ambao tunaweza tukamtumikisha huyu, na akafanya nini? Akaenda kutuwezesha vizuri. Alikuwa pale msemaji bure, hakupangwa kama kwa rais. Lakini kuona kama na yeye uzalendo ulikuwa ukimzidi, akayua nia ambao alikuwa nao na watu ambao walikuwa wanapangwa ili waweze kwenda kuwa viongozi. Yeye akaja na hiyo na huyo akaja na hiyo ile vikosi, kwa sababu Rwanda alikubali kutoa wanajeshi kwa mikataba ambayo alisainishwa, ila naye vile vile kwa kutofuatilia vizuri, yeye aliona kwake ni kawaida, alikamatia ni kawaida. Lakini sio kwamba ni Rwanda, kwa sababu mimi nikirudi nyuma kidogo nitajiuliza Rwanda 94 ndio Rwanda wanapata mauaji ya kimbari ambayo inaitwa genocide au genocide. Itakuwaje nchi ipate mauaji mu 84, 86 awe na jeshi ya kwenda kupiga nchi kama Kongo? Na ndio kitu tunaona sio kwamba ni Rwanda, ilikuwa ni plani ambayo iliwekwa ya muda mrefu, ambao Rwanda yeye pale alikuwa tu anapewa ni nafasi tu ya kwenda, kwa sababu Rwanda amekamata 94. Baada ya mwaka mmoja alikuwa hajawa na nguvu na uchumi, kwa sababu serikali ambayo ilikuwa madarakani wanasema ilienda na kila kitu, silaha, uchumi wote walienda nao. Wao wanatoka ukimbizini, walipata wapi hiyo nguvu ya kwenda kupiganisha? Kwa hiyo Rwanda alitumikishwa, ndio kisi walikuwa kumpiganisha. Na baada ya kuwa kumpiganisha kisi walikuwa kutokana na mikataba vile vile, ndo hali ikaendelea. Baada ya kuona gisi alienda kugeuka, juu tukifuata historia wakati anakuja, sio tulikuwa nchini. Wakati anakuja nao alipita, walienda wanagawana njia. Njia yenye alishika yeye alifika akasema mimi ndo rais, kwa sababu alitangulia jina yake. Gisi jina ilikuwa inaenda, yeye kama msemaji na jina yake vyombo vya kimataifa vilikuwa vinajua mwanaenda kupiganisha Mobutu ni Laurent Kabila. Kwa sababu wakati alisema ni mimi ndo rais, dunia mzima ilikubali, kwa sababu yeye ndio jina iliwekwa mbele.
Yes.
Ndio kisi kitu kilikuwa. Hata wao wakasema anatugeuka. Kwa nini anafanya hivi? Na alijua kama haiko yeye alitakiwa atangazwe kuwa rais. Na alifika pale, viongozi wengine kama kiongozi wa mpinzani, Mungu amlaze mahali pema, Etienne Tshisekedi alimuuliza unakuja na hawa watu, mkataba ni gani? Tukifata alimwambia rudi nyumbani, chukua nini trekta uende kalime mashamba. Alimwambia kama kuna malipo yoyote ambao ulikubaliana nao, sema nchi walipe hao watu warudi. Kwa hiyo muda walikuwa hawapatani wala wakukubaliana, na ikafikia kipindi akaambia majeshi akasema sawa, tumeshamaliza kazi, inabidi mrudi kwenu. Kwa kuona uzalendo ulikuwepo vile vile, makosa yameifanya kwa kuja na watu kwa mikataba, ila uzalendo vile vile ulikuwa ndani yake. Aliwarudisha na kweli walirudi. Baada ya kurudi waliona sisi hatuwezi tukachoka. Na ile walikuja na walikuwa na nguvu nyuma ya umoja wa nchi za Ulaya na Amerika, wakaenda tena kujifunga. 96 ndo waliingia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5.
8, mwezi wa 8.
Nafikiri mwezi wa 8 wanaingia Kinshasa.
Mwezi wa 8. Le 2 août.
Wakati wanaingia kutoka 98 Movement nyingine inakuja au chama kingine kia uasi kikakuja ambayo iliitwa RCD. RCD ikaja na viongozi ambao mlikuwa Arthur Zaidi Ngoma, mlikuwa Wakongomani vile vile.
Runda Bululu,
Gisi yeye alikuwa Mkongomani akawa anashindikizwa, kukaja wengine Wakongomani ambao walikuja tena vile vile tena na chama kingine kwa kupiganisha nani?
akina Azarias Ruberwa,
Yeye mzee Laurent Desire Kabila. Njo vurugu kitu ambacho kiko inaendelea. Kwa ufupi, mimi nafikiri shida ambayo tuko nayo leo ni mikataba ambayo iliwahi kufungwa bila kuweka amo akili kwa ukina. Hiyo mikataba njo inatuwekwa. Ni kweli mikataba ipo ambao viongozi walienda kufanya mikataba bila kuifuatilia. Ndio kitu ambao kiko kinaendelea mpaka leo. Kwa ufupi.
Kwenye swala la mikataba nitakaa hapo ndugu zangu, msinichoke. Kwenye swala la mikataba kuna utaratibu fulani, kama sijakosea mwaka 97 au mwaka 96 kuna mikataba ambayo ilikwenda kusainiwa nchini Zambia ya Wakongomani. Kuna mtu anaweza kuwa na dukuduku lolote kuhusu hiyo mikataba?
Sio, nafikiri sio kwamba walienda kufanya mikataba ingine, walienda ndio kwa makubaliano.
Hayo makubaliano ni yapi?
Baada ya vurugu kuwa nyingi, wakaona basi hatutaendelea kwa sababu kulikuwa vikundi. Nchi zote shida ambao tuko tunakamata labda na upungufu wa kutokujua siasa, tuko tunaleta maoni kama vile wazalendo tu wa nchi, na kila mtu analeta, nafikiri kila mmoja anaweza kuwa na maoni yake tofauti.
Ndio.
Na kwenye tutaona tunaenda njiani vizuri au tuko barabara sawa, kama tukikosea kidogo sio shida. Ila baada ya kuona shida ni nyingi wakasema hapana, sisi wote ni watoto wa nchi. Kubeba jeshi ya kigeni kuja nao kukusaidia sio mbaya. Nchi zote zinafanya. Tukiangalia hata wakati wa ukoloni, tukikamata Namibia, Zimbabwe, Mozambiki, walitumikisha jeshi ya Tanzania. Ndio ilienda kuwasaidia kukimbiza wakoloni huko. Lakini Tanzania ikulomba ardhi. Samora Machel, jeshi ambao walikuwa nao ilikuwa ni Tanzania. Makuwa wengi wali nani Tanzania kwa kwenda kufukuza wakoloni wa nani wa Kireno Msumbiji. Tukienda Namibia vile vile. Kwa hiyo shida sio kuja na wanajeshi wa kigeni. Shida ni njama ambayo iko nyuma ya mkataba. Ndio tukienda kuona kwa sababu tu Rwanda alikuja kupigana, malipo si yapo. Hata tangu tuangalie si watu wanakufa. Umoja wa Mataifa si uko ndani ya nchi, si wengine wanakufa. Kwa hiyo walikuja kwa mkataba. Mpaka leo watu wanaenda kwa mikataba. Nchi zote zinabeba kwa mikataba. Kwa hiyo mzee Laurent kama alikuja nao kwa mikataba, ila njama ndio ilikutiwa kwa muda mrefu ya kwamba mipango ni ya kumiliki Kongo na kuweza kufanya ile himaya ya Watusi. Ile ndio kitu kikubwa ambao kiko pale. Hata kama leo tuko tunasikia kilomita 300, hamna njama ambao iko ni kama vile kansa. Inaanza kucha, inamaliza kidole, mkono hadi inakamata mwili mzima. Hata wawape ile kilomita hivi hawataishia pale. Watasogea, watasogea, watahakikisha nchi nzima wanaishikilia. Ndio kitu ambao kiko pale. Ni njama ambao sio, haiko mlevo ya ndugu zetu ambao ni ambao tuko nao kama vile Rwanda na Uganda. Ni wale wanatumikishwa tu kama vibaraka ili waweze kufanyikisha malengo ya Ulaya na Amerika, kutokana na maoni yangu.
Asante sana, asante sana. Asante sana ndugu yangu. Na swala lingine unaweza kuongeza kwenye swala la mikataba ambao umeileta wewe mwenyewe kwamba ni mikataba ndio imeleta vita nchini DRC. Labda una kitu kingine kuna swali ambalo nimeuliza kwamba kuna Wakongomani ambao nimesahau mwaka, ni mwaka fulani nasikia kuna mikataba ambao wamekwenda kusainiana Zambia 2001 Lusaka.
2001 Afrika Kusini, yeah.
Zambia.
Ilikuwa nani
Yeah.
Walianza Lusaka, baadaye Sun City.
Zambia Lusaka, alafu baadaye Sun City.
Sun City ni
Yes, Lusaka.
Nafikiri kama vile mwenzangu alivyosema pale kwamba sisi sio wanasiasa, ila sisi ni wazalendo, tena wafuatiliaji wa mambo yaliyotokea miaka ya nyuma na ambayo madhara yake tunaendelea kuyaishi mpaka leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mikataba hiyo ilienda kufanyika Lusaka miaka hiyo ni kwa sababu ya kutafuta amani na umoja wa Kongomani. Hakuna kingine kilikuwa pale. Ila haikuwa mikataba ya kumaliza matatizo.
Okay.
Ilikuwa ni mikataba ya kutafuta ukimya. Kwa sababu mikataba ya kumaliza matatizo ingekuwa hivi: bwana, wewe umevuka mpaka kutoka nchi yako kwenda nchi ya watu. Kumaliza matatizo, rudi kwako ili tuone kama matatizo haya yataendelea tena. Unaelewa lakini pale? Kwa hiyo mikataba ilikuwa ni kutuliza nini? Ukimya, kuleta tu amani, utulivu. Na ndio maana ile mikataba yote walioifanya miaka ya nyuma, tuongee mkiingereza na mkifaransa, ile ilikuwa des faux contrats. Kwa Kiingereza mibaya.
Mikataba mibaya.
Kwa Kiingereza tunasema hivi, the bad contracts which we cannot use Kwa sababu pale ni taifa ndio iko pale.
Bad contract.
Tuna expose taifa. Tunaweka taifa kwenye hatari. Na ndio maana ukiangalia na mina je paie mes respects kwa President Felix Tshisekedi, jua nini? Amekataa kufuatilia ile mikataba. Kwa sababu ile mikataba manake nini? Kila mtu yote yule ambaye atakayechukua bunduki akuye tuongee. Unaelewa kitu? Haiko chanzo ya kumaliza matatizo, hapana. Mnapofanya mikataba maana tatizo ngali pale pale. Mkuye mwingie mujeshi, sawa? Mu serikali, hiyo sio tatizo. Tatizo ni kwamba wale watu wakali wale wale, namba bado ni ile ile, wachezaji ni wale wale. Kama nitakupatia mfano ulio bora, sawa?
Ndio.
Angalia timu yetu ya taifa ya Kongo, Leopard, ilikuwa inacheza CAN mwaka huu. Kocha alitumia strategia ambayo nilipenda sana mimi. Alivyoona timu inaelemea sana, alikuwa anabadili wachezaji.
Ndio.
Anaongeza nguvu ya wachezaji. Inakuwaje sasa taifa iendelee kutembelea mikataba ambayo ilitia taifa mumaji, ilizamisha taifa? Umeshawahi kuona jinsi meli inavyozama? Meli baton.
Nimewahi kuona.
Eh? Inapokuwa na zama. Unaonaga? Inaendaga hivi. Inakuwa inafanya hivi. Inadanganya watu kuna kujia, unapata jukumu iko inaenda ndani. Inakuwa hivi tu. Unaona? Inakuwa hivi. Unaona kulikuwa hapa. Ona, inakuwa hivi juu, inakuwa inafanya hivi tu. Unaona? Ndivyo siasa ilivyokuwa Kongo. Mnapofanya mawasiliano, yani mikataba inakuwa ni hivi tu. Kongo iko na zama tu. Unaona? Kongo iko na zama tu kwa mikataba ile. Kongo iko na zama tu. Mikataba haitaleta suluhisho Kongo. Mimi kama mimi, kwa mtazamo wangu mimi, kuvunja ile mikataba yote, ilitakiwa wale waanzilishi wa zile vurugu, inajulikana vizuri sana, ni Rwanda na Uganda ndio wanavuka mipaka, wanasababishwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na Marekani, ndio chanzo cha matatizo ya Kongo. Wakisema leo Rwanda na Uganda hatuwasupport kwa ujinga unafanyika Kongo, tutoshe mikono yetu kwenyu, hawataweza, hawataweza hata dakika moja, nakwambia kweli mimi. Lakini Rwanda anajipiga kifua leo Kagame ni kwa sababu Umoja wa Mataifa iko nyuma yake na Marekani iko nyuma yake. Ndio maana lakini wakisema Rwanda kama Rwanda unavyojua wewe Rwanda na Kongo kama Kongo, Uganda kama Kongo, hawawezi kufanya kitu kwa Kongo. Lakini ni kwa sababu Umoja wa Ulaya na Marekani ndio wanasapoti hizi vurugu kuendelea mpaka leo kwa mikataba waliwaantete Watusi kwamba tutawasapoti mkamate nchi ya Kongo. Wale wakisha mikono yao leo, amani itapatikana Afrika mzima. Na kama leo Afrika inaharibika, sio wa Afrika, ni viongozi wengine wa Afrika wamekubali kutumikishwa na wazungu, kuwa vibaraka vya wazungu, sasa Umoja wa Ulaya na Marekani. Hebu jiulize kwa nini bara la Asia,
Aisha.
sawa, Asia, bara la Asia halipo kwenye migogoro ya Afrika. Kwa nini? Hebu jiulize swali, kwa nini? Ni kwa sababu wanataka kuishi maisha ya amani kama wengine. Lakini wazungu wale wa Ulaya na Marekani, wao asili yao ni wachonganishi na ni watu ambao wanatamaa za mali za watu. Ila wa Asia wanarizika jinsi walivyo, ila wazungu hawariziki. Na ndio chanzo kubwa Marekani na Ulaya, Umoja wa Ulaya na Marekani ndio chanzo kubwa cha matatizo ya Afrika. Na kwa mizo kweli, kwa gisi Mungu alivyotumba wa Afrika na umoja wetu wa Kiafrika na upendo wetu wa Kiafrika, hakuna nchi iko tayari kuona mwenzake, hakuna. Ukiona nchi ya Afrika kwa maana mwenzake, maana yake unajua kwamba sio yeye. Ni ile mfano nasema ukiona mbuzi inapanda juu ya nyumba, unajua sio mbuzi.
Na maana mwenye mbuzi iko chini.
Mbuzi hana asili ya kupanda juu, bali ana mtu ambaye anampandisha.
Ina maana
Ndio Rwanda na Uganda kwa Kongo.
yes.
Asante sana ndugu.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo au mabeberu ndio wanaosababisha vita, hususan DRC nchini kwetu vita vimeletwa zaidi sana kwa ajili ya mikataba.
Hebu acha kwanza nikuongeze kidogo pale ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kama walifanya mikataba ya kilomita 300, unajua ni kwa nini?
Sijui.
Malengo yao unajua nini? Malengo yao ni kwamba mtizamo wao wa kesho. Coltan, cassiterite, diama inapatikana ni huko huko. Dunia ya teknolojia leo ni coltan baba na cassiterite.
Unanielewa? Lakini na walilenga kilomita 300 kwenye hiyo eneo reserve mondiale ama hifadhi ya dunia ya madini hayo iko kwenye mashariki ya Kongo.
Ndio.
Ndio maana walifanya vile, walilenga kwa faida zao, sio kwa faida ya Wakongomani, hapana. Na ndio maana tukio naomba mimi Wakongomani kote mahali pote walipo, Kongo nzima, dunia nzima, wasimame. Hii ni wakati wa kusimama, tuungane, tuache madivision. Bakongole kwenye biko bote dunia nzima, muache distraction. Bakola badanganya kusema kwamba hapa tunakuwa kuwaunga, tunatengeneza vyama vya kisiasa. Ile madivision wanatengeneza ba politicien congolais ni ya kubadistraire ba congolais. Tusimame. Mko nafuata ma opposition. Kazi ya opposition manake nini? Ni kubadistraire. Opposition manake distraction. Tuungane na serikali yetu. Ona tunapata president ambaye iko naongea au nom du peuple congolais, au nom du peuple congolais, juu ya avenir ya Congo. Mais bengine juu ya bako na ma intérêt personnel, hawapendi kusikia ile wala kuona. Mais acha niwaambie ndugu yangu Wakongomani kwenye mko kote, mtu tusikie. Tushikamane na serikali yetu kwa sasa. Tuungane kwa pamoja. Serikali haiwezi kuwa na nguvu bila sisi raia kuiunga mkono. Nguvu ya serikali ni sisi wananchi. Munasikia wanasema Marekani kwa nguvu leo ku intelijensia ni juu ya nini? Wa Marekani wanajiunga mkono, wako karibu na serikali yao. Tanzania kwa nguvu ku intelijensia juu ya nini? Ni Watanzania ndio wanasababisha, sio serikali, hapana. Ni sisi wananchi ndio tunapaswa kupatia nchi yetu nguvu ya kusimama na kuenda mbele.
Asante sana, asante sana ndugu yangu Jean Robert Badosa. Mawazo yako ni mazuri sana na nafikiria tutafika huko pale ambako tutakomalizia. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ni wazi kwamba umesikia hawa ndugu zangu wamejitambulisha tayari kwamba sio wafanya siasa, bali hawa ndugu zangu ni wazalendo na dhamiri zao zinaonyesha kwamba chanzo cha vita nyumbani kwetu ni mikataba isiyokuwa mizuri ambayo ilifanywa na viongozi wetu wa kisiasa pale nchini. Kuna mtu ambao anaweza akasema ili tutokane na hiyo mikataba tufanye nini? Chague mtu mmoja ili tuepukane na hiyo mikataba mibovu.
Mimi nafikiri na kama vile nilianza kusema, hata kama siko mwanasiasa, na vile vile mtu anaweza kuwa na chama au anaweza kuwa na pendeleo, kwa sababu kila mtu aliumbwa kivile. Ni kwamba unaweza kuwa unapenda labda chama fulani, na vyama vingi nao vinaleta maendeleo, kwa sababu kitu unaweza ukasema chama cha upinzani kinakuwaka pale kuchallenge chama madarakani ili wasiwe wazembe kwa maendeleo. Njo kazi kubwa ya chama cha upinzani.
Ndio.
Na nchi bila upinzani hamna maendeleo. Upinzani ulianza kwa Mungu mbingu.
Ndio.
Malaika ambao Mungu alikuwa naye kutokana na Biblia, ambao sisi tunaenda makanisani kwenda kuabudu, wanasema waliumba pamoja, walikorogana akamtupa chini. Ni kwa alishindwa kumfunga kule akamtupa chini. Amekuwa tayari ni nani? Ni mpinzani wa nani?
Rebel.
Wa Mungu. Na baada ya kuwa mpinzani ndio leo kama tunaanza makanisani, kwa sababu ule naye anafanya kazi, Mungu anafanya kazi. Ndio tunakuwa okay, tufate hii njia, tufate hii. Ukimfuata huyu unapotea, ukifuata huku unapata uzima. Yaani upinzani sio kitu kibaya, ndio maendeleo. Bila upinzani hamna maendeleo. Na ndio maana unakuta wanavutana. Kwa sababu shida ambayo mimi naweza nikaongea, sikupenda sana nichambue uongozi wala viongozi ambao tunao. Inaweza kutushikia kweli muda mrefu. Kwa sababu kama vile ndugu yangu sitapinzana naye sana, ili kama anaongea rais ambayo yupo, na ndio kwa maana ako naongea anaonesha uzalendo. Hapana. Uzalendo huwa uonesha wakati uko madarakani. Uzalendo unaoneshwa namna ambayo ilikuleta kwanza madarakani wewe rais.
I love that.
Ye mwenyewe kwa madarakani alifikaje? Ye mwenyewe amefika kwa mikataba. Hiyo hiyo mikataba ambayo inatuletea si shida leo ndio ilimleta pale. Ameenda na Vital Kamerhe nini Nairobi. Walienda ndio kufanya mikataba. Alikuwa na wenzake huko Geneva, walikuwa kwenye mikataba. Badala akapigiwa simu na kuambia toa nani saini yako kwa hiyo mikataba. Hebu njoo. Nani alimuita? Walipatana nini? Na ilikuwa jini, ilikuwa namna gani? Hakuna ambayo iko napinga. Walienda kwenye mikataba na mwenzie akasema basi wewe chukua kipindi kimoja na mimi kipindi kingine kio cha kwangu. Wakaenda kwa uongozi. Na njoo hiyo mikataba yenye tuko tunaongea mpaka leo. Kwa hiyo kama tukiona rais ambao yupo kusema kama ni yeye ndio iko hivyo, itakuwa ni shida sana samani. Kwa hiyo kuna nafasi ambao wako wanaenda mpaka leo. Wana mikataba yao ambao wako wanaenda wanaoneshana wenyewe kule ambao wako wanaenda wanakutana, ambao sisi raia hatuioni. Kwa sababu na rais mwenye iko leo iko ndani ya mikataba hiyo hiyo.
Kwa sababu hakusubiri kwenda kwa kura ili raia wamchague tu kwanza kivile. Tulifata fujo ilionekana, sijue nani alishinda nani alishinda. Basi kuona wakongomani muda mrefu shida nyingi, wakasema hapana. Kwa sababu huyu ni mtu ambao tunajua familia, ni mkongomani wa baba na mama. Basi hata kama aliingia kwa njia ya dirisha, hakuingia mlangoni, aliingia dirishani, basi tumwache kwanza. Tuangalie kisa atatuongoza. Chama ambacho kiko madarakani kilikuwa kwenye upinzani kwa miaka 37.
Upinzani. Ndio.
Yaani kwamba wakati uko nje ni kama mchezaji, kisa alileta mfano mchezaji mpira. Wewe mwenye uko nje una namba fulani ndio nitaenda kuigomboa. Kwa yule niko naenda kumgomboa anafeli wapi? Atoe pasi nzuri, akimbie vizuri, ndio uko nje. Hautaenda kujifunza baada ya kuwa uwanjani. Yaani uko naenda pale unaenda kuziba hizo pengo zenye ambao alikukutiwa ameshindwa.
Yes.
Sasa miaka 37 anakuja madarakani. Na mwiyo miaka 37 na shida yenye Kongo iko nayo leo kuanzia tuseme 96. 96 mpaka leo 2020 ni miaka karibu 28. Tuko kwenye hiyo matatizo. Ameona tatizo likuwa wapi? Ah, tatizo ni 1 2 3. Kwa hiyo hivi mimi naenda hapo, nitaenda njoo 1 2 3. Ameongea vizuri. Madini tunayo, madini ambayo nchi zingine hazina, sawa. Okay, ile eneo wanaitaka kwa sababu kuna madini, sawa. Wakati amekuja, ambao wanachunga nchi ni askari, ni wanajeshi na watu wa upelelezi, ndio wanachunga nchi, sio raia kivile. Amekuja kama vile rais mzalendo ambaye amekuja. Tukienda kuangalia huduma ambao askari wetu wako nao, uko namna gani? Askari wana huduma kweli wa kuweza kuziwia sehemu? Wewe una watoto wako nyumbani, nikikuona mnakula kwa jirani na wapiga, okay sawa. Wewe ukitoka unakuwa unaemea saa 11. Kisha mtoto anasikia kule wako anakaanga kila wakati, asiende kweli? Yaani ukitaka kufunga mtoto wako asiende kwa jirani au kusitokee jambo lolote, wewe kama baba chukua majukumu yako, weka familia yako vizuri. Mtu wa nje ni vigumu kuingia. Ndio kitu kilicho. Kwa sababu tukiangalia sisi tuko tunaenda na mali ambayo tunayo. Watu ambao hawana maana wanashinda wanasinzia bungeni tu. Wabunge wanashinda wanasinzia. Mbunge anachukua 21,000.
Wow.
Sasa wewe ambao unakuja mzalendo unakia kumpatia mbunge 21,000 ya dola, askari ambao akipigwa risasi anabaki na mguu mmoja, anabaki ombaomba barabarani. Anapata nusu dolari 100 haienea. Huyu mtu hapati dola 100, mwingine mwenye anasinzia bungeni kuna kazi gani? Si ni sehemu ya kuunda nini sheria au katiba?
Katiba na sheria.
Kwa hiyo ndo mtu anampa apewe dola 21,000. Huyu mwenye kwenda vitani kweli kila kitu kinaeleweka. Ndio sisi kama wazalendo, kama tuliongea, kama tunafanya ni kama vile tuna ni mazungumzo ya kizalendo ili tuweze kuangalia namna gani nchi yetu ni wapi wako na feli.
Ndio.
Na ndio maana tukienda kama watu wanasema no, huyu kiongozi wetu ambao tuko naye yawezekana naye iko kwenye njama ya kufanya nchi iendelee kuwa kwenye vurugu. Kwa sababu kitu ambacho kinamaliza vurugu ni jeshi. Ni yeye anapiga tu mezani akasema basi tokea leo hiyo wewe hauwezi ukatoa watu uliwakuta kwenye 13,000 wawe kwa 21. Hiyo elfu ngapi ameongeza pale? 8,000. 8,000 hiyo. Hiyo 8,000 akibeba hata wanajeshi kwa wapatia dola 400 400. Unajua hiyo hela tu ya kila mbunge mwa wabunge 500 na masenati kama ni 100 sio 100 na ngapi. Ni wanajeshi ngapi ambao watapata mishahara mizuri? Ndio kitu ambao tunatakiwa tuangalie. Sisi tusibaki pale tunalia, tusibaki tunaongea. Mimi nimewahi kuona video wakati wanajeshi wa Uganda wanaingia Kongo. Askari wa Kongo ndio iko nasema, oh, ona wenzetu kisi wanapendeza. Askari anashangaa askari mwenzake. Saa ngapi atafanya kazi? Ndio kitu ambao labda mimi naweza nikajaribu kuongea. Kwa kweli wanasiasa ambao tuko nao, siasa ambao tuko nao ni ngumu. Na hiyo mikataba sio kwamba imeisha. Mikataba haiishi. Mikataba inaendelea hadi leo. Kwa sababu tukienda kuangalia kule mikataba ilikuwepo. Hauwezi ukawa rais, inafanyika, lakini sio sana. Sio chama kama UDPS. UDPS ni chama cha wazalendo, cha Wakongomani. Huyu rais hawezi akachaguliwa yeye kisha bungeni nini chama ambao kimefeli kwa urais ndio kiende kikawa na wabunge wengi. Ukienda kuangalia pale unakuta tayari kulikuwa tatizo. Tunakupa madaraka kama rais, mimi na mimi nabaki na ubunge kwa sababu ya nini? Hao wewe ukitaka kufanya vya kwako, wabunge wao wanafanya nini? Wanakubania ili waweze kuwa wanavutia kamba kwa upande wao.
Wao wapinzani wao.
Ni vitu ambavyo unaweza kuangalia. Bo hapa amepita sawa. Kwa sababu hatutakataa ni chama ni nini ni Kitu ambacho kimewekwa pale ili kuweza kufanya kama seni tunayo tukaongea, kwa sababu tukienda tukawatafuta viswahili virefu kutokana na nchi yetu tutaenda kama tunapoteza muda. Tukienda kuangalia kisi seni iliwekwa pale, seni iliwekwa ikaandama uchaguzi, yeye akashinda. Na ukiangalia chama ambacho kina wabunge wengi ni chama hicho cha rais. Kama rais kweli alichaguliwa ni lazima na mabunge, kwa sababu kule ambao anaenda yeye anawaambia mnichague na mnichagulie wabunge wangu ambao watanisaidia.
Yeah.
Sasa ikawaje ulipita turu ya kwanza ukakosa wabunge, lakini turu hii anapita na akawa na wabunge. Sasa kitu gani ambao kinatakiwa? Kitu ambao kinatakiwa ni wanajeshi. Tetezi tunasikia kama tunavyoongea sisi wanasiasa. Tetezi kitu tunasikia kusema watatoa kwenye 21,000 wanapeleka kwenye 33. Na kama kweli rais akitoa kwenye 21 akapeleka kwenye 33, na rais mwenye tuko naye yuko kwenye hiyo njia kama wengine ambao waliwahi kunani. Mimi nafikiri ni kitu ambao labda mimi naweza nikajaribu kuongelea. Na hapo ile ya kusema walienda kwenye makubaliano, ile walienda kwenye nini, walienda Lusaka wakaenda Sun City, ilikuwa ni kutafuta njia ile ambayo tuko tunaona leo.
Yeah.
Kuongea ni vile Ukraine, Russia, watu wamekufa kule malaki ya watu. Lakini gisi tetezi inasikilika kwa leo, wanatafuta kukaa mezani. Talk and fight ni kitu moja ambao sio kibaya. Kusema hutakutana na mtu mezani hayakuwa ndio siasa. Siasa ni kukaa na kukataa vibaya na vizuri unaangalia. Hapa tuko tunaongea. Mzee Laurent Kabila ni mwenye Rwanda. Mzee Laurent Kabila ni Mkongomani, ila kaja na jeshi ya Rwanda. Tukienda kule RCD mule mu RCD hamuna mkoa wa Kongomani. Walikuwepo. Na wale sasa hivi wengine wako serikalini. Tukatoka RCD, hata ndani ya chama cha M23 au M23 mnaweza mkawa hata mkongomani mmoja ambao tunajua ni fulani ni mkongomani. Licha kuna njama ambayo inawekwa chini, ila jina ambayo inawekwa mbele ndio kisiwaki. Ukibarua ndio kisi unakuwa.
Yeah.
Ukibarua lazima kuwe mtu halisi, mtoto wa nchi ambao anatumikishwa labda kwa mazuri au kwa mabaya.
Kama wanavyosema kwamba mwenyekiti wa chama cha M23 ni Bertrand Bisimwa.
Ni mwenye Rwanda huyo? Sio mwenye Rwanda. Ndio kwa maana tuko tunaongea siasa kama siasa. Sisi kama mimi sio mbebeaji sana, ila kitu ambao mimi naweza nikaongelea zaidi ni siriziki kwa upande wangu, kwa namna ambao serikali iko inaenda na vitu. Na ukiangalia hata mauaji ambao iko pale kule Kivu ya kaskazini, Kivu ya kusini, kuna viongozi ambao wako serikalini ambao wako pale. Na tukiangalia sio nchi ya kwanza kupata shida. Ukiangalia mchango wa serikali kwa wale watu wako nakimbia, watu wako wanaenda, mvua inanyesha, kukosa hata turubai basi ya kusema okay sawa mnakimbia kwa maeneo, basi mpiteni basi hata upande wa huku tuangalie namna gani, hata bungeni, ili usikie bungeni waseme jamani tufanye hata rambirambi, tupate hata nusu ya chakula ya kusaidia ndugu zetu wale wako pale. Wale ni raia.
Hiyo mada imekuwa nzuri sana na imekuwa nyeti na imetubeba muda mrefu sana. Aliyakuwa muda sio rafiki na muda unahitaji tu discuss mambo mengine mengi sana. In short, au kwa kifupi, kama mimi ninavyoelewa, mtazamaji wa Tanganyika TV, ndugu zetu na mimi hapa tunachangia hoja hii, na kitu kikubwa ambacho kimejibiwa hapa ni kwamba chanzo cha vita nchini DRC ni mikataba mibaya. Basi kwa wewe ambao unatusikiliza na kutuelewa, weka comment chini hapo ili tuweze kujisaisha. Sisi sio wafanya siasa, ndugu zangu, sio wafanya siasa kama unavyosikia wanavyochangia, ni wazalendo ambao wana nia nzuri na nchi yao ya asili, nchi yao ya wazee wao walioachiwa, na wanataka uzuri wa nchi iweze kuendelea. Tafadhali nisikuwakata kwenye nafasi, ni pointi nzuri sana na ilitakiwa tuiendelee.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi Na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.